Mzee Bukwaya.
Naam mkuu.
Usijali. Ngoja niende kwa mwalimu wangu.
Sawa mkuu, nimeshakuelewa mkuu.
Mwalimu, heshima yako. Mwalimu, nimekuja kwako, nina shida.
Shida gani hiyo?
Nahitaji uniongeze nguvu zingine mwalimu.
Bana, ni swala dogo sana kwangu. Sasa inatakiwa mkafukue pale walipozikwa, kisha umchukue kipande kimoja cha nguo. Baada ya hapo utakileta kwangu. Unaweza ukaondoka.
Moses.
Ah, Faraja.
Mambo vipi?
Shwari ya shehe.
Safi kabisa.
Karibu sana shehe.
Asante sana.
Leti nikupokee mzigo. Karibu ndani.
Asante sana Moses.
Karibu ndani. Karibu ndani.
Asante sana Moses.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Moses, hatimaye nimekukuta.
Asante Faraja. Sie tuko tu hapa tunahangaika mgodini.
Sawa Moses. Kabla ya yote niliongea na mzee kuhusu mishe. Akaniambia jina moja la share linauzwa shilingi ngapi?
Jina moja linauzwa 800,000. Vipi, ulikuwa unahitaji majina mangapi kununua?
Yangu mimi nitanunua mawili, kisha nitaona mzunguko, nitampigia mzee kumpa mrejesho.
Okay, sawa. Vipi, umekuja na hiyo hela?
Ndio nimekuja nayo Moses, ipo kwenye simu ya kwenda kutoa tu.
Naomba simu nikatoe kwa wakala.
Tungeenda wote tu Moses.
Hapana, sitaki wajue kwamba mimi nina mgeni. Ama vipi, nikuelekeze kwa wakala ukaitoe?
Basi sawa, nenda ukaitoe. Mimi utanikuta nipo nimejilaza.
Okay, poa. Naomba hiyo simu. Namba ya siri ni ngapi na nikatoe shilingi ngapi?
Namba ya siri ni 8770. Imo 2,000,000, katoe 1,100,700.
Vipi hapo? Una 2,000 nichukue boda niwahi kurudi chap na haraka.
2,000 sina, ila nilikuwa nimebakiwa na shilingi 5,000. Nikupatie shilingi 5,000, ukienda ukirudi utanirudishia change.
Okay, Sawa, ngoja nikukute chapu na haraka.
Sawa Moses. Karibu. Vipi dada, tupo?
Tupo wapi? Muda uliolipia kwenye hiki chumba umeisha. Kama vipi, ongeza hela.
Kivipi dada, sijakuelewa.
Jielewa nini wakati hapa ni lodge?
Loji? Ina maana huyu alilipia hichi chumba unamfahamu?
Kaka, kama umempa hela ama kitu chochote cha thamani, je, umepigwa.
Unasema? Hebu naomba unisaidie simu yako nimpigie.
Subiri nikuletee imo ndani. Hii hapa salio namba 2.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Nikuja kufanyaje huku mimi? Nikuja kufanyaje huku mimi? Nikuja kufanyaje mimi huku? Ah, Moses. Kweli umenifanyia hivi Moses? Dada, simu yako hii hapa.
Kwani vipi kaka?
Nimeibiwa dada. Nimeibiwa. Nimeibiwa mimi.
Umeibiwa? Umeibiwa shilingi ngapi?
Nimeibiwa dada, 2,000,000. 5,000 na simu yangu. Nimeibiwa.
Oh jamani, ngoja basi nikukute nikaite polisi.
Sawa dada. Sawa dada, fanya haraka dada.
Nini?
Sijui kitu.
Kusema ukweli, wewe ni semboduli. Ukiona tembea kuna utamu fulani kama asali.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Usio my love Pendo.
Sawa mpenzi, nakupenda sana.
Wewe kijana, nakuomba mara moja.
Mimi?
Eh.
Maji.
Naam.
Unajua si hivi naota ama vipi?
Vipi tena da? Mbona sikuelewi?
Umemwona yule mzee aliyeniita?
Eh, nimemwona. Kwani vipi?
Maji, tuondokeni, hili sio eneo sahihi kwetu.
Da. Siku hizi sikuelewi mshikaji wangu. Hilo mbona swala dogo tu. Alafu unakaa unaogopa ogopa, unazidiwa na mtoto wa kike. Mbona yeye katulia tu mtoto wa watu. Hana papala wala wenge.
Nyie vijana.
Mzee mwenyewe ndio huyo.
Nyie vijana, njooni mnisaidie kamzigo kangu hapa.
Wewe mzee, sisi umetuona ndio shirika la msaada.
Vijana, isiwe kesi, mahaba mema.
Sisi hatutaki kesi, mzigo mwema.
Andersoni, sema kweli. Leo nikwambie tu ukweli wangu. Nakupenda sana zaidi unachokijua.
Vumi, maneno unaongea yana ukweli ndani yake.
Andersoni, mi siwezi nikakudanganya. Nakupenda.
Nakupenda. Nakupenda pia Vumi.
Kweli unanipenda?
Ndio. Nakupenda Vumi. Vumi, nikukumbushe mbali kidogo kama hutojali.
Taachaje kuwa tayari mpenzi?
Vipi, unakumbuka kile kipindi bado unachunga mbuzi?
Wewe naye kwa mambo ya nyuma nakumbuka vizuri tu.
Ah, unakumbuka uliniambia kuwa utakuwa wewe mama mi baba. Unakumbuka?
Hata sikumbuki.
Ah, acha masiara basi.
Kweli mimi sikumbuki.
Ukumbuki? Basi njoo nikwambie kidogo. Njoo nikwambie.
Haya, takutafuta basi baadaye.
Basi hamna shida, fanya hivyo sawa. Ah, tegemea.
Ah, mapanado.
Mwenyekiti.
Asi, mama habari?
Safi, habari za kwako mwenyekiti?
Mzima.
Mzima za kwako nyumbani kwako.
Alafu nilikuwa nawaza angalau bora tu hata Mwenyezi Mungu ametukutanisha ndugu yangu.
Kulikoni kwani?
Mimi nataka nikuulize kitu.
Kitu gani mwenyekiti?
Unajua kijiji chetu sasa hivi kinachovuma? Unakifahamu hicho mapanado?
Hapana.
Hapana. Na wewe utakuwa kwa dunia ngapi? Eh? Mbona limevuma mtaa mzima? Kila kona limevuma, limevuma, limevuma. Wewe unakaa mtaa gani?
Limevuma tena mimi mwenyekiti, mbona sikuelewi?
Ah, in short ni kwamba kuhusu nao vijana wanaosumbua mtaani. Hawa wavuta bangi hawa. Unajua wanazingua sana. Sasa mimi mapanado kuna kitu ambacho naanza kukifikiria tukifanye kwa ajili ya hao kuwakomesha vijana.
Mwenyekiti, utakuwa umeongea jambo zuri.
Sawa sawa. Na nataka nifanye kitu kimoja. Kwanza nataka nitishe wazee maarufu nikae nao. Alafu baadaye tuone namna ya kuwafanya vijana. Na nina mpango pia, ikiwezekana nitishe mkutano wa hadhara. Yaweza kuwa labda ninayoyafahamu mimi machache, yapo mengine watu hawajaniletea. Mpaka mimi mwenyewe mengine nimejionea.
Mwenyekiti, hebu niambie ukweli, maana unanipatia mafumbo hapa sikuelewi. Umejionea nini?
Wale vijana wamezidi ya matukio ya udokozi dokozi na mpaka wameamua sasa kuwa wanapola na vitu vingine. Kwa ni heri tuje tulikalie. Sisi hatuwezi tukawa na dunia ya mazingira namna hii. Haya, watoto wetu wao tunawapeleka wapi tukiwafumbia macho? Kwa mimi mapanado ndio mpango nilionao niwaitishe. Na wewe kama mama wa Nzengo na ni mama maarufu anayejulikana, uwepo kwenye hicho kikao. Sijui unanielewa?
Mwenyekiti, nimeshakuelewa na unachokiongea kiko sahihi kabisa. Sasa kama hawa vijana wanakuwa wana mkono wa kudokoa na ni matapeli humu kijijini, hivi unategemea kwamba hata sisi wazazi tutaishi kwa amani kwa humu kijijini?
Hayo hiyo ndio nataka tuyakomeshe. Sababu kwa kweli hili itakuwa ni janga zito, na tukiwafumbia macho basi hata serikali itaonekana haijafanya jambo lolote lile, hawawezi wakatushinda. Lakini mimi nataka nitumie hekima na busara, tuanzie kwanza kijijini, tunukuru kwanza matukio, kisha tunatoka nao. Hawawezi kunishinda na hawawezi kutushinda, ili mradi tuungane tuwe kitu kimoja. Sijui umenielewa mapanado?
Hapo nimeshakuelewa.
Ndio
Na ukiwa kama mwenyekiti, hili swala usilifumbie macho hata siku moja.
nakwambia, yani hawa siwaachi na mpaka kieleweke mapanado
Sasa jitahidi uitishe kikao cha hadhara.
bana, ni dharura ipo, sio tutafutana. Sawa, ishara sawa, na ukao ukitambua hilo.
Haina shida mwenyekiti. Kijali. Haina shida mwenyekiti.
Haya haya mama Panado.